Akijiandaa kwa mkutano wao siku ya Jumapili, kinara wa chama cha ODM RailaOdinga mapema hii leo aliandaa mikutano kadhaa mjini Mombasa, huku akiwa ameandamana na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na baadhi ya wabunge kutoka chama cha ODM walizuru maeneo mbalimbali ya kaunti ya Mombasa kwa madhumuni ya kuhamasisha wenyeji kuhusu mkutano wao wa kisiasa katika uwanja wa Tononoka utakaofanyika siku ya Jumapili. Aidha, RailaOdinga amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kumheshimu Gavana Joho pamoja na viongozi wengine wa upinzani.
It's very primitive to block somebody. Even if you don't want him to speak, he cannot force himself to speak. But allow him to attend. This is what is called freedom and also the right of association.
Ziara ya RailaOdinga katika eneo la Pwani ikitarajiwa kupambana vikali na ziara ya Rais Uhuru Kenyatta ya hapo awali katika eneo hilo iliyosababisha Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuwashawishi zaidi ya viongozi 15 kutoka katika kaunti 6 za eneo la Pwani kukihama chama cha upinzani na kuungana na Jubilee.
Kesho Tononoka, kesho Tononoka kule tutaonana na Jubilee ana kwa ana, sawa?
Eneo la Pwani lina kura zaidi ya milioni 1.7 zinazong'ang'aniwa na vyama vya kisiasa. Huku hayo yakijiri, mkutano wa kisiasa uliotazamiwa kufanywa katika uwanja wa Mvita kaunti ya Mombasa na chama cha Jubilee umefutiliwa mbali na maafisa wa polisi baada ya maafisa hao kusema kuwa chama hicho hakikuwafahamisha mapema kuhusu maandalizi ya mkutano huo ambao ungefanyika sambamba na wa ODM Jumapili hii.
Maswala ya pwani nafikiri hakuna haja ya kuambiwa. Mnajionea kwamba pwani hii si ile watu walikuwa wakijipiga vifua kwamba ni ngome ya chama fulani. Kwanza mimi hata nafikiri saa hii kile chama unasikia kitajwa tajwa nafikiri ni Wiper. Ile ingine mambo yake ilikwisha kitambo. Hii mambo ya ODM nafikiri hiyo ni marehemu.
Hassan Farah, Nipashe Wikendi, Nairobi.